Mama mkwe, sasa hata nilikuwa nimesahau. Najua ulikuwa umeniambia nisikupigie simu. Lakini pia ule msichana wako, the reason why pia alifukuzwa na bwana yake, unajua bwana yake ananga ndevu. Kidevu yake inakaa sufuria mpya kabisa. Sasa si watu wanasemanga kidevu ya bwana yake inakaa sufuria mpya. Si mimi ndio nimekuja na hiyo. Ni watu, ni watu. Ati watu wa gani? Hata nimewasahau majina, lakini ni watu tu. Ati wanakaa aje? Sikumbuki, lakini tuachane na hiyo ya sufuria. Sasa unajua huyo msichana wako aliambianga bwana yake ati anampea last warning. Last warning yani in 2 days time, kwa siku 2 huyo bwana yake afaa kuwa amemea ndevu. So huyo bwana yake alikasirika, ndio akamwambia afanye nini? Atoke aende. Sasa mtu anaweza mea aje ndevu in 2 days, mama mkwe? Hata kama ni wewe utatoa wapi ndevu? Ah, si vitina, si vitina. Mimi najaribu tu kuimagine mtu mwenye anakaa sufuria. Haya basi, tuachane na hiyo, tuachane na hiyo. Tena unajua hapo kwao kuna kuanga na jirani mwingine ni Msomali. Eh, ni Msomali. Sasa alipeananga maziwa akawaambia wafanye nini? Wapike chai. Maziwa ya ngamia. Alikuwa ametoka kwao. So akawapea maziwa ya ngamia akamwambia chukueni mpike chai. Hey, guess what? Msichana wake alichukua hiyo maziwa yote akachemsha akaanza kukunywa. Na kumbe maziwa ya ngamia ina speed up the rate of nini toilet system. Yani chenye najaribu kusema tumbo ilianza kusumbua msichana wako. Maziwa ya ngamia ni mbaya. Sasa unaona kuna kuanga na hii muktadha. Wacha niongee sauti ya chini mtu asisikie. Unajua kwenda haja ndogo, si unajua? Yani kukojoa. Sasa msichana wako wenye tumbo ilikuwa inamsumbua, badala ya kukojoa na mbele alikuwa na ana, sasa ni kama ndio nyuma ndio ilikuwa inafanya hivyo, si kuendesha. Alikuwa alikaa kwa choo sana sana. Ah, hata alitoka huko amechoka. Oh, hii story si funny. Sawa, wacha basi nimalizie tu hapo. Haya, kwa heri. Kwani huyu atakangi nimpigie story naye?